Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Usidharau ndoto. Leo tunajifunza somo la uhusu ndoto. Ndoto, ukiota ndoto unanawa mikono, unanawa mikono au watu unaona wananawa mikono. Nani ananawa? Wewe au kuna mtu au kuna watu wananawa mikono? Wapi ulipoona unanawa au wananawa? Ofisini kwako, kwenye huduma yako, kwenye taasisi yako, kazini kwako, kanisani kwako, wapi? Nyumbani kwako ulipoota unaona unanawa mikono, au katikati ya watu, katikati ya watu, katikati ya kusanyiko la watu umeota ndoto unanawa mikono. Mungu anakujulisha nini ukiota ndoto unanawa mikono? Mungu anakujulisha unaingia kipindi ambacho itakulazimu kujitoa katika uhusiano uhusika au tuhuma zilizokuhusisha wewe na mtu au watu. Unaingia kipindi kitakachokufanya ujitoe kwenye uhusika au tuhuma zilizokuwa zinakuhusisha wewe, zinazohusisha watu kati yako wewe na watu au mtu mwingine. Kunawa mikono, kujivua husika, ili usionekane na wewe ni mmoja wao walioshiriki katika tuhuma hizo au uhusika wa jambo fulani unalohusishwa na wewe kutuhumiwa nalo, waliokuhusisha jambo hilo baya wakikuhusisha na wewe. Wapi hapo ulipoona? Utaona unaota ndoto unanawa mikono, kujitakasa, unajitakasa, unajitoa au unajisafisha isiyohusika, kujitoa kwenye lawama au mashtaka yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo 27:19 na kuendelea hadi 26, Biblia inasemaje? Kitabu cha Mathayo 27, Biblia inasemaje? 19 mpaka ule mstari wa 26, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mathayo 19, Mathayo 27:19, 27:19 na kuendelea, Biblia inasemaje? Pilato alipokuwa amekaa katika kiti cha hukumu, wakati wanamhukumu Yesu, mke wake alimpelekea ujumbe huu: usijitie katika shauri au tuhuma la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Ameota ndoto mke wa Pilato anateseka sana juu ya hukumu atakayesimama kuitoa waliopendekeza Wayahudi wamuue Yesu. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashawishi watu waombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Mkuu wa mkoa akawauliza Pilato, ni yupi katikati ya hawa wawili mnayetaka nimfungue, nimweke huru asiuawe? Wakamjibu, Baraba afunguliwe. Baraba alikuwa mwizi, alihukumiwa kwa wizi na tuhuma nyingine za kuvunja na kuiba na kushambulia watu na kuua. Pilato akauliza, sasa nimfanyie nini huyu Yesu aitaye Kristo? Wote wakasema asulubiwe, auawe. Pilato akauliza, kwa nini? Amefanya ubaya gani? Nimekuambia utaota ndoto unanawa mikono, kujituma kwenye tuhuma, kujitoa kwenye tuhuma au uhusika wa jambo lolote ulilotakiwa uhusishwe na wewe kama umeshiriki. Unajitakasa, unajisafisha, sio kunawa kama unavyonawa mikono kula chakula, kujitakasa. Nimekuambia unaota ndoto unanawa mbele ya watu au katikati ya watu, katika kusanyiko la watu, wapo kwenye biashara yako, wapi? Basi Pilato alipotambua kwamba hafanikii chochote kuwashawishi ili wafungulie Yesu wamweke huru, na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu, akasema, mimi sina lawama, kujitoa katika lawama. Sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu. Wakasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hapo Pilato akawafungulia Baraba awe huru yule mwizi na muuaji kutoka gerezani, lakini akamtoa Yesu asulubiwe. Nimekwambia unaota ndoto unanawa mikono, kujitoa kwenye uhusika wa jambo ulilohusishwa na tuhuma ili uchafuliwe kama walivyochafuliwa wao. Unanawa mikono sasa, unanawa, unajitakasa, unajisafisha, isiyo na lawama, isiyo na hatia. Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha na kuonyesha hayo.
Omba rehema, omba toba. Uhusika wote wa jambo baya, usio ni mtu wa kuhusishwa, kuhusishwa, kuhusisha watu, kila jambo anataka kushirikisha ili uonekane na wewe ni muovu kama wao, na mikono yako nao ni michafu. Wanasema hata fulani mbona alichangia ili jambo, hata fulani alichangia, hata fulani, hata fulani. Kukutwa katika tuhuma au uhusika wa jambo fulani, unanawa mikono. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na kila tuhuma na mashtaka na uhusika wa jambo lolote baya, ili Mungu akusafishe mikono yako, akuwezeshe kuwa safi, utoke mweupe, uwe safi kama vazi jeupe, uwe safi kama vazi jeupe, isiye na makosa, isiyo na dhambi. Uwe na wakati mwema hata Mwenyezi Mungu atakapojali, atakapoonana tena. Usiache kusubscribe katika simu yako hapo, subscribe, bonyeza kengele, zile taarifa Mungu anazokujulisha, kukonya mambo yatakayopata baadaye, ili Mungu apate kufunulia mema anayetaka. Uwe na wakati mwema. Amen. Amen.